Waziri wa Katiba na Sheria Dkt. Damas Ndumbaro amebainisha kuwa kwa mwaka wa fedha 2023/2024 serikali imekusudia kuanza kufanya marekebisho ya sheria zinazohusiana na demokrasia, siasa na uchaguzi, hususani sheria za vyama vingi na sheria za uchaguzi kwa lengo la kuendelea kuimarisha misingi ya demokrasia nchini. Dkt. Damas Ndumbaro ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akizungumza na viongozi na wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo.
Sasa sheria hizo sio sheria za kawaida, ni sheria ambazo zinawagusa wadau wengi. Kwa hiyo ushirikishwaji wa wadau ni zoezi kubwa, zoezi ambalo linataka rasilimali fedha na rasilimali muda. Ndio maana bajeti ya mwaka huu kwetu sisi ni zaidi ya bajeti za kawaida. Lazima tujipange ndani kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali hizo kutoka kwenye bajeti ya serikali, kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia lazima tujipange kwenye utekelezaji wake. Tunaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 36. Ni ongezeko la takriban bilioni 9 toka kwenye bajeti ya mwaka uliopita au mwaka ambao tunaomalizia sasa. Lakini tujipange. Majukumu ndiyo yasema hayo, inawezekana bilioni 9 isitoshe. Kwa hiyo lazima tujipange kuweza kuomba supplementary budget. Ikifika mwezi wa 9 mpaka wa 10 tuwe tumejipanga. Na imani kubwa.
Uzoefu unaonyesha kuwa mabaraza ya aina hii yanapotumika vizuri, hali ya maelewano na utulivu sehemu za kazi huongezeka na hivyo kuongezeka kwa tija, ambayo ndiyo matarajio yanayotarajiwa kwa kiasi kikubwa sana kwetu na ni kipimo kikubwa sana. Hivyo basi, hii ni fursa adhimu kwenu ya kukaa pamoja na kutafakari changamoto zinazotukabili wizarani na kubuni mbinu za kupambana na changamoto hizi.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.